I hope kwamba uko poa na unazidi kujienjoy na Danny Dee TV, ile TV ambayo inayozidi kutrend right now. Kama haujawa moja kati ya mshikaji wetu, kazi ni ndogo sana ya kufanya. Chini ya video ya kwako kuna batani fulani hivi nyekundu imeandikwa subscribe. Emfanya kama kuibonyeza mara moja, mwisho wa siku itakuletea kengele. Ile kengele unaibonyeza tena moja kwa moja. Waingereza wanakuambia kwamba unakuwa umesha turn on notification, yaani unakuwa ni mjanja wa kwanza kupata vile vitu vingi na vizuri ambavyo vinatoka hapa ndani. Sasa kuna kwa habari leo ni kwamba Dogo Aslay kama amemkataa hivi Diamond ni baada ya mashabiki kuweza kuongea vitu vingi sana na kutupia komenti nyingi sana zinazomhusu Diamond pamoja na Aslay kuwafananisha kimuziki, kwamba Aslay kama amekuja level nyingine hivi alafu mwisho wa siku anaachia hiti baada ya hiti, ikijumlisha kwamba Diamond ni msanii ambaye pia anazidi kuumiza sana kunako industry ya muziki. Kwa hiyo watu kama wanaona hivi wanagawana mashabiki, na mwisho wa siku labda Aslay anajaribu kuwa juu ya Diamond, lakini Aslay alivyoulizwa alikataa kabisa na kusema ya kwamba yeye hawezi kufananishwa na Diamond kwa sababu Diamond ni kaka yake ambaye alianza kupata mafanikio muda mrefu sana, na yeye anakuja kufuata zile nyanja ambazo Diamond aliwahi kuzipita. Kwa hiyo kama atajilinganisha na mtu ambaye anamfanya kama role model wake, kama itakuwa haiendi hivi. Kitu kikubwa ambacho anatakiwa kufanya ni kumtengenezea mazingira fulani hivi aweze kupita zile level ambazo Diamond kwa sasa anazipita. Na ukijumlisha kwamba Aslay aliongea mambo mengi sana ambayo yanamhusu Diamond kama kumsifia hivi na kumkubali. Ni mtu ambaye ameweza kuona vitu vingi sana kabla yake, kwa sababu Diamond ni msanii mkubwa ambaye kwa sasa kama kafanya vitu vingi hivi na vinaonekana, na kuna baadhi ya watu pia anawaleta katika industry. Ndio maneno yake Aslay ambayo aliyoweza kuyaongea. Mimi nikasemea kwamba yako mengi sana ambayo inabidi tushare pamoja hapa ndani, lakini kikubwa ni wewe kuzidi kuwa mshikaji wetu wa karibu, na njia ni moja tu na njia ni ndogo sana ili wewe kuweza kuwa mwanafamilia wetu kwa kusubscribe. Kama kawaida, chini ya TV ya kwako au chini ya video ya kwako kuna batani fulani nyekundu imeandikwa subscribe. Unafanya kama kuigusa mara moja, mwisho siku itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, unakuwa tayari umesha turn on notification, alafu unakuwa ni mjanja wa kwanza kuenjoy vile vitu vingi na vizuri ambavyo vinatoka hapa ndani. Usisahau kucomment, kulike, lakini pia kikubwa ni kusubscribe. Mimi naitwa African Ruben, lakini ukiniita Kenny the Conscious inakuwa poa sana. Nikasema kama nimemaliza hivi, amani nyingi sana kwako.